Mtazamaji wa Mashushi TV, tunafahamu kwamba ile siku ambayo wanasimba wengi walikuwa wanaifahamu, sio wanasimba tu bali hata wapenzi wa soka ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu kama zote, ni leo fainali ya Mapinduzi Cup, Simba mnyama dhidi ya Mlandege ya kule Zanzibar. Mchezo ni saa 2:15 ya usiku kule katika uwanja wa Amani jijini Zanzibar. Tutakwenda kushuhudia fainali ya kibabe kabisa, mnyama dhidi ya Mlandege ya kule Zanzibar. Tutakwenda kuzungumza na GB 64, tupigania story nyingi sana kuhusiana na mchezo huo, pia na mambo ambayo yanaendelea kule Zanzibar mpaka muda huu. Jina langu ni Malaika, nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na GB 64. GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Naona leo ndo fainali yenyewe ambayo wanasimba wengi mlikuwa mnaisubiri.
Siku zote timu kubwa yenye mwalimu mkubwa yenye wachezaji wakubwa huwa wadharau mashindano. Simba lengo letu lilikuwa mashindano yoyote tutakayoingia lazima tumalize mashindano. Na hii ilianza kujionyesha tangu kwenye mechi za ufunguzi wa ligi ambayo inaitwa Ngao ya Hisani. Iliendeshwa kama ligi, walituletea timu nne. Ile tulikuwa tukutane uso kwa uso na Yanga, lakini wakaweka ligi, wakaongeza timu zingine mbili, sawa Singida pamoja na nani na Azam, ikapigwa kama ligi. Lakini mwisho wa siku kwa sababu Simba ni timu kubwa, tulimaliza mashindano tukawa mabingwa tukachukua. Kwa na hata hii Mapinduzi, timu kubwa siku zote huwa haidharau mashindano. Tumemaliza mashindano. Leo tunaenda kumalizia nini mashindano? Timu kubwa lazima ifike mwisho wa mashindano. Kwa hiyo Simba leo imefika mwisho wa mashindano, inaenda kumalizia mashindano, fainali ikicheza na timu ya nini? Ya Mlandege. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba leo ndo siku ya nini? Siku ambayo ilikuwa inahitajika, siku ambayo iliyokuwa demanded na wana Simba na wanasoka wote. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa jinsi gani Simba waliyapania haya mashindano, na ndio maana tumefikia leo tunaenda kucheza fainali.
GB 64, mchezo wa Mlandege dhidi ya Simba, wote ni majiant. Mlandege ni bingwa mtetezi wa kombe hili, lakini Simba yeye ni giant kwa upande wake huku Tanzania bara. Tunafahamu hilo wote na hakuna ambaye mtu anapinga kwa sasa hivi. Tukiangalia ni mchezo utakuwa aina gani, kwa sababu ukiangalia mnakutana timu ambazo zote zina kariba ya kushinda vikombe.
Hii kwa kawaida, kwanza fainali ni fainali. Yaani unapozungumzia mchezo wa fainali, maana yake fainali itabakia kuwa nini? Fainali. Kwa hiyo mechi naiona inaenda kuwa ngumu kwa sababu ingawa Simba tutampa advantage kubwa kutokana na ukubwa aliokuwa nao. Simba na wachezaji wenye experience kubwa, Simba na wachezaji ambao washacheza mashindano makubwa. African Football League kikosi kile kimecheza na National Al Ahly, timu namba 1 barani Afrika, wakatolewa kwa kanuni. Simba washacheza na Wydad Casablanca, mpaka sasa hivi wako kwenye klabu bingwa, wanaelekea kuitafuta robo finali, wana point 5, wanashika nafasi ya pili kwenye kundi lao. Wamecheza na Wydad kwa ushindani mkubwa, wamemfunga Wydad juzi kati tu hapa. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba Simba ana advantage kubwa, lakini bado haipi nafasi kubwa Simba kwamba ndo tayari mechi imeisha, isipokuwa Simba wanatakiwa wakafanye nini? Wakapambane. Simba vile vile ina mwalimu mkubwa, lakini bado haitoshi kwamba fainali itabakia kwa nini fainali, kwa sababu kwa kawaida mwalimu mdogo ndio huwa ana tabia ya kumsoma mwalimu mkubwa, na kama atamsoma vizuri na akawapa wachezaji wake assignment, wakifanya vizuri kwenye assignment yao, wanaweza wakaja nao wakapata nini matokeo, au wakaipa ugumu nini Simba. Kwa hiyo mchezo mimi nauona unaenda kuwa mgumu, ingawa 70% naenda kuipa Simba kwenda kuchukua nini ilitaji kumfunga nani Mlandege, lakini kwa sababu fainali ni fainali na huyu ni bingwa mtetezi na pale ni nyumbani kwao, home advantage, kwa lolote linaweza likafanya nini likatokea, lakini mwisho wa siku mimi naitakia heri tu timu yangu ya Simba.
Tumeona Karabaka, tumemuona Babacar Sarr. Umetegemea hao wote kuanza katika kikosi cha kwanza cha leo cha Mwalimu Benchika, kwa sababu wameonyesha kiwango vyao wote wawili. Kwenye robo finali alishinda dhidi ya KVZ. Nafikiri ni robo finali, si ndio? Alishinda Karabaka alivyopangwa, lakini pia Babacar Sarr tumemuona robo finali kacheza kidogo, nusu finali akaanza. Leo kama Benchika akiamua kuwatumia wachezaji hao ambao wamesajiliwa katika dirisha hili dogo, wana mchango ambao wataonyesha pale.
Kikubwa lengo la timu ya Simba sawa kwenda na kikosi kizima kule na kwenda na mwalimu sawa, mwalimu mkuu. Tumezoea Mara nyingi mashindano haya walimu wadogo hawa, walimu wasaidizi ndio wanaenda kusimamia nini timu kule. Mwalimu anakuwa anaenda mapumzikoni, lakini Benchika kama Benchika yeye hakudharau. Sawa, kuyadharau mashindano, yeye ameenda na timu yake, ameitumia haya mashindano kama pre-season. Kwa hiyo yuko katika kutengeneza nini kikosi chake ili kuangalia kikosi chake kitakuwa na uimara kiasi gani kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa na ligi ya Tanzania Bara. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba jinsi gani Bakary Sarr mechi ya kwanza amecheza dakika ngapi? Ameingia dakika 15. Mechi ya pili ameanza amecheza dakika 60. Kwa hiyo moja kwa moja hata mechi ya kesho naona anaweza kafanya, mechi ya leo anaweza kafanya nini? Anaweza kaanza. Lakini kwa Karabaka yeye anaingia kama sabu. Kwa hiyo huyu ni super sub. Mimi naona atatokea sabu, tuna anaweza wakaisaidia kitu kwa sababu mechi ile aliingia kama sabu, akaja akatupa nini? Akatupa goli. Mechi ya pili akaja akaingia kama sabu, akaonyesha alichokionyesha. Na mechi ya juzi vile vile aliingia kama sabu akaisaidia timu. Na Bakari Sali vile vile ameanza mechi iliyokwisha nusu finali, sema kutokana na migongano sawa ya wale watu, afu bado hajaingia kwenye mfumo vizuri kutokana na kupania kwa timu ya Singida, sawa Mwalimu akaamua afanye amtoe, aweke wale wazoefu walioizoea Singida wasije wakampalamia, kwa sababu yule mchezaji ameletwa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Sasa kama ataumia kule Mapinduzi, na maana lengo litakuwa limefanya limepotea, afu ni mchezaji wa hela nyingi. Uwezo ukacheza na timu kama ya Singida wanapalamia, wanagongana ovyo. Ndio maana mwalimu akaamua mtoe, amuingizie wale watu ambao wanajua kugongana, wale wazoea wachezaji wa nini wa Singida. Kwa hiyo kwa leo akianza ataipa kitu Simba.
Kuna wachambuzi wanasema kwamba Babacar Sarr bado tumpe muda, hajaingia katika mfumo ambao watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba akianza tu basi tutaona yale manjonjo ambayo watu wengi wanayapenda katika klabu ya Simba au klabu yoyote ile. Ukiangalia Babacar Sarr, watu wengi wamekuwa na kigugumizi naye, unahisi kama wana Simba kwako wanao umeyapokeaje?
Kwa namba 6, unajua watu wengi sio watu wa mpira, sawa Haya ni maneno tu, tena especially anatoka kwa upande wa upinzani. Upande wa pili ndio wanapenda sana kubeza kila kilichokuwa cha Simba, wao wanakiita kifai, wanakiita kibovu. Lakini mwisho wa siku wachezaji wenyewe wanakuja kuprove. Hata timu ya Simba mwaka jana waliisema mbovu, lakini mwisho wa siku Simba ile ile ikaenda mpaka robo finali na ikatolewa kwa ushindani na Wydad Casablanca. Umeelewa eh? Na Wydad Casablanca alioitwa Simba naye akaitwa mbovu, lakini akaenda kumtoa timu ambayo wao wanaiamini barani Afrika, wanaita Brazilian of Africa kwenye nusu finali, wakawatoa Mamelodi Sundowns wakaenda zao nini finali. Ndio akaja waka appreciate waonye, ndio akasema Simba ni timu bora. Kwa hiyo hata Tadeo Lwanga wakati anakuja Simba ni kama Bakari Sali ujio wake. Tadeo Lwanga alikuja dirisha dogo, sawa eh? Na akaja akaanza kuitumikia Simba kwenye mashindano ya Mapinduzi. Nao alisema hivi hivi, mbovu mbovu, hana lolote. Mwisho wa siku Tadeo Lwanga akaja akawa prove wrong. Tadeo Lwanga ndo akawa nini? Akawa namba 6 bora, sawa eh? Akawa namba 6 bora barani Afrika. Umeelewa?
Afrika au Tanzania?
Tanzania pamoja na barani Afrika. Unapotafuta viungo watatu kipindi kile msimu ule lazima Tadeo Lwanga atakuwepo akiongozwa na nini? Na Aliou Dieng. Lakini na yeye alikuwepo miongoni kwa sababu aliingia takribani mara 5 sawa kwenye kikosi cha nini cha Afrika. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Tadeo Lwanga ni sawa sawa tu na Bakari Sali, ni vile vile. Alafu kikubwa, yani ukiwa kama mtu wa mpira huwezi ukaiona kazi ya namba 6. Wao walitarajia Bakari Sali aje awapige watu kanzu, awavue, awatie matobo. Ndio yani Mtanzania anaona hapa mchezaji ana kiwango.
Yumo.
Umeelewa? Hawaangalii kwamba namba 6 anatakiwa ni mchezaji ambaye anafuata maelekezo ya mwalimu. Akabe njia, akae kwenye njia, ailinde back four yake, na ukiangalia ameilinda vizuri. Goli tulilofungwa ni goli la mistake ya Kennedy Juma, lakini sio mistake ambayo imesababishwa na nani? Na namba 6. Kwa hiyo namba 6 alicheza kwa kiwango chake. Umeelewa bwana, na kwa sababu bado hajaingia kwenye mfumo vizuri, ndio kwanza saa hana hata wiki moja ndani ya timu. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu vile. Tunachoangalia anaposesi vipi mpira, anaanzisha mashambulizi vipi, anazuiaje, anatoa pasi vipi, ndio kikubwa tunachokiangalia, ndio kazi ya nini ya namba 6. Kwa hiyo hawajui kazi ya namba 6 ni ipi. Kwanza namba 6 huwezi ukajua shughuli anayoifanya namba 6 uwanjani, huwezi ukajua ubora wa namba 6 kama hujui kazi anayotakiwa afanye namba 6. Yule ndo pure defensive midfield, hana mambo mengi. Leta achia, leta achia, ndo kazi ya midfield. Zuia, ondoa, zuia, ondoa, ndo kazi ya namba 6.
Hivi watu wengi wanasema kwamba leo fainali ya leo ni timu ambazo Mbeleko FC zinakwenda kukutana. Ukiangalia APR Mlandege walibebwa sana Mlandege mpaka yule refa wa alichezea ile mechi kasimamishwa kazi. Lakini ukiangalia mechi ya Simba dhidi ya Singida pia watu wanasema kwamba mmebebwa mpaka kamati ya waamuzi kule Zanzibar anasema kwamba hata ile kona ambayo mlipona kusababisha goli haikuwa kona. Kwa hiyo tunasema kwamba Mbeleko FC zinakutana leo. Hivi ni kweli nyinyi timu mbili mlibebwa?
Angalia.
Haya yote ni maneno ya mkosaji. Hata sungura alizirukia zabibu alivyozikosa akasema sizitaki mbichi hizi. Hawa watu wa wenyewe wameanza, oh, haya mashindano gani sijui nini, walivyotolewa. Umeelewa? Wakaja wakatolewa, walivyotolewa, mashindano haya hayafai, mashindano haya mabovu. Lakini wakati wanashinda 5-0 wanamfunga yule Jamhuri, wakasema ile kombe tunapita nalo.
Una uloda.
Baadaye mashindano yalivyogeukia, umeelewa? Malalamiko ndo akawa mengi. Mechi na wale KVZ, Yanga na KVZ, sawa eh? Ile mechi na wale Jamus ziliongezwa dakika ngapi? Dakika 9. Umeelewa eh? Yanga baada ya kukosa matokeo dakika 9 ilikuwa ngoma 1-1. Wakaongezewa dakika 9, watu wakulalamika. Wakapata goli dakika ya 7 za nyongeza, kwa dakika 97 ndo wanapata goli. Si mbona tukupiga kelele? Umeelewa eh? Yaani hili ndo tatizo la Yanga. Yanga na APR wamefungwa, wameongezewa tena dakika 9. Sawazisheni matokeo yake dakika 9 zile wakaanza kunyanyaswa wao, mpira wanao APR. Wao wenyewe wakawa wanaombea mpira uishi. Ukibebwa bebeka. Mimi ninachoangalia. Yaani ukibebwa bebeka.
Wewe ukibebwa bebeka.
Yaani timu kubwa yoyote ukionyeshwa ishara ya kubebwa bebeka. Hivi kwa mfano dakika zimeongezwa si 8. Si ndio? Ilikuwaje mpaka zikapunguzwa zile dakika wakaonyesha tena kibao cha dakika 6? Lakini refari amechezesha dakika 8 zile zile. Na ule mpira ukiangalia ukiama kwenye dakika wanahamia kwenye kona. Ile kona ni kona kwa sababu ule mpira Saido aliukevu. Uingie golini. Kwa nini ule mpira ulitoka nje ya goli? Ina maana kuna mtu aliugusa ule mpira. Na kama hujaguswa golikipa alitaka ule mpira si unatoka. Kwa nini hauwai ule mpira? Ina maana alikuwa anauwai ule mpira usiwe nini? Kona. Umeelewa? Kwa sababu golikipa aliona kabisa kwamba huu mpira umeguswa na mchezaji wangu. Nikiuacha utakuwa kona, ni hatari kwetu. Kwa hiyo akakimbia auwai ule mpira. Lakini angeuacha ule mpira ulikuwa unatoka, kama sio kona, isingekuwa kona. Lakini ameuwai, lakini ameudakia wapi? Nje. Refari akapeleka wapi? Kona. Imepigwa kona, goli lina tatizo. Imepigwa kona, wao wenyewe wameokoa.